Tumeagiza kila hospitali ya wilaya iwe na duka. Wewe una duka tayari?
Tumeshafanya, tunaanza maandalizi ya mkuu.
Agizo la kuandaa duka tulisema lini? Na kwa nini mlikuwa mjaandaa? Unaanza kuandaa leo kwa kuniambia, yote mtayaona hospitali. Tumeagiza kila hospitali iwe na duka lake la dawa. Hatutaki tena mwananchi alazimishwe kwenda kununua duka lile dawa ziko mle, kumbe dukani kwake. Sasa wewe tutakutana hospitali. Ziara yangu nafuatilia miradi. Tumeshaanza kutiririsha fedha kuja kwenye halmashauri na kuja kuona zimekuja, zimeenda, zimefanya kazi. Kama tumesema kijiji fulani kipate milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa mradi, lazima mradi huo umejengwa na mradi huo lazima uwe na thamani ile ile ya fedha iliyoletwa. Nimewatahadharisha wote wanaopokea fedha hapa katikati, fedha hizi usiziguse, zina moto, zitaunguza vidole. Nuru Watanzania wote mlioko hapa, tumeanza kutekeleza miradi ile ambayo ilikuwa inaleta kero kwa jamii. Kero nyingine ndio hizo kuja mabango. Ndio kwa sababu nimewambia hapa sitoki hata kama ni usiku wa manane, lakini nijibu mabango yote.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.